Ndani ya wiki hii. Mimi nimekuja kutoa ushuhuda kidogo hapa. Tarehe 20 mwezi wa 12. Mvua ilikuwa nyingi sana.
Ndiyo.
Sasa kule kwetu Bashineti tunaoteshaga mahindi mwezi wa 11. Sasa mvua ilipozidi, kijana kanunua dawa, akapiga shamba dawa. Kumbe amekosea dawa. Shamba likateketea. Hiyo tarehe 20 ilikuwa Ijumaa, naikumbuka. Sasa tangu siku hiyo alilala nyumbani, hajala. Yeye yuko na watoto wangu. Ilipofika usiku, siku ya pili, akapiga shamba Ijumaa, Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi mahindi yote yamekauka na majani yameenda, na mahindi ni makubwa. Kijana alipoona hali ni mbaya, watu wanakusanyika hapo, kila anayepita njiani, ni nini hii, ni nini hii. Na asubuhi alikuwa anatoka kuchunga, hata hajala chakula. Akalia ndani masaa 3, saa 8 akatoka nje. Alipotoka nje akapotea. Akarudi usiku saa 3. Aliporudi saa 3 usiku, saa 10 akatoka. Akasema akaenda shambani akamulika mahindi yote yamekauka. Kulikuwa na bawa pale nyumbani panaitwa Ziwa la Nar. Akasema bora nikatumbukia kule, maana sasa mimi sifai. Watu wanakusanyana kwenye shamba la kwetu, na mama ameniambia tuko watatu nyumbani, mnaweza mkalima hata kama mvua inanyesha, msipige dawa hilo eka, na liko karibu na nyumbani. Akaenda hapo ziwani. Alipofika hapo akasema, Mungu, roho ikaniambia nisiingie hapa, bora nipotee katika nchi hii. Akaondoka mazima mazima. Hapokei simu ya mtu mmoja, hata ya dada yake, hata ya jirani, hata ya nani. Limekuwa nzito. Sijapigiwa hiyo Jumamosi. Kuna mtu mmoja tu akaniambia, mama, iko hivi na hivi, lakini usimwambie mtu yoyote. Nikamwambia sawa, nikapiga magoti nikawa nalia, nimeshindwa kula nyumbani. Nikasema hii ni nini? Hii siwezi kubeba mwenyewe. Jumapili nikaja kanisani. Nilipokuja kanisani siwezi chochote. Tukaingia Krismasi na watoto wao walikuwa na amani, nikamwambia muwe na amani. Wakaenda mkutano wa kiroho, tunasali KKT. Siku wameenda kuingiza Krismasi usiku, nyumba ikavunjwa. Huyo aliyevunja nyumba tena amevunja saa 2 ile watoto kuondoka tu, akavunja, akabeba jogoo mkubwa, akabeba na watoto wao wawili. Kumbe jirani, wakati jogoo analia, kuna mama mmoja majirani alibaki, akasema hii nyumba ya chini kuna nini? Mbona kuku wanalia saa hizi? Au kuna binti ule wa sekondari amebaki ndani. Kumbe hamna mtu, huyo mtu akakimbia. Sasa Jumatano nikafika hapa kanisani, Ijumaa ya wiki iliyopita. Nikasema hii mzigo mbona ni mzito, siwezi kubeba mwenyewe, maana nalia, watoto wananipigia, majirani wananipigia, mama si urudi nyumbani ukae na watoto. Nikawaambia Bwana asipoulinda mji hata mimi siwezi kulinda mji. Na huyo kijana simu inaita lakini hapokei. Wananipigia sasa, mama si atachukua maamuzi mengine ya kujinyonga huko porini. Nikamwambia hiyo Mungu anajua, mimi mwenyewe siwezi kufanya wala siwezi kutenda. Nikafika hapa nikawahi, nikasema ngoja nimwambie mchungaji shida yangu. Nimefika hapa hamna mchungaji. Nikalala kwenye ile kimvuli, nimefuatana na mtu mmoja. Wakaja watumishi, akawahi huyu na wengine wakaja. Nikasema mchungaji hata kama hayupo, Mungu yupo madhabahuni. Lazima niwaambie mahitaji yangu. Nikawashirikisha watu wengine, nikamwambia jamani, tumuombee kijana wangu anaitwa Simon, na kilichotendeka ni hiki. Ila mimi simjui na hapokei simu yetu. Kutoka siku hiyo tukapiga maombi hapa, tukaomba, tukalia. Niliporudi nyumbani moyo wangu ukapata amani. Yule niliyefuata naye akawa anasema nilikuwa na shida na mchungaji, mbona hayupo? Nikamwambia mimi ya kwangu nimeacha kule madhabahuni, niko mwepesi sana. Tukaenda na miguu hadi nyumbani huko mjini. Baada ya siku 3 kutoka hapo, akapokea simu ya dada yake mkubwa. Hajasema mahali alipo, anamwambia tu niko duniani, niko duniani. Cha kushangaza kutoka siku hiyo akawa anaendelea kuongea na dada yake, akamwambia dada yake nakuja tarehe 1. Hiyo tarehe 1 nilipotoka hapa kanisani, kutoka tu hapo getini, nikampigia jirani, nikamwambia Simon amefika nyumbani. Akamwambia mama, akaniambia mama amefika, ndio niko naye. Kumbe angekuwa anaenda kuziwani kujitumbukiza huku ili afe, lakini hajafa. Nikamwambia shukuru Mungu, yuko wapi sasa hivi? Akaniambia amechukua jembe, ameshaenda shambani saa 8 ya mchana, anaenda kupalilia. Na mshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa yote aliyotenda ndani ya wiki hii. Barikiwe sana.
Amen. Barikiwe sana.